Ameshtakiwa juu ya drugs manze, na yeye ni pilot. Manze, drugs. Na yeye ni pilot.
You're not listening. You're not listening.
You are not, you're the one who is not listening.
You're using emotions.
No, I have to be emotionally affected because manze huyu ni best wakilose license.
Talk about it.
If at all ungekuwa unanisikiza, we would not be here. First of all, what I've been doing and the same thing that I've been doing consistently is making nimekuwa
Alafu bado na entertain such a person. Sio mtu anaweza kuwekea sumu kwa chakula.
nikimake peace between these individuals.
Eh?
I called Steve, nikauliza Steve, how
We are not blaming you. What we are blaming you for is you're not listening to us. Hii kesi ni very serious.
you're not listening to me either. You're not listening to me either.
It's not a small case.
I asked him, how was the situation?
People akilose license is fucked up.
Because how was the situation? Steve,
Mtu ameenda shule hiyo miaka yote kukuwa pilot US, alafu I lose license just because of TikTok drama.
yeye mwenyewe alinipea guarantee, akaniambia, "Biggie, I'm not losing my job, I'm not losing anything.
Ah.
It's just an
Steve amekuja hapo amesema amepewa 60 days of investigation.
investigation." Does not mean that he's losing his job.
Six. Man, you can lose. They're gonna investigate it.
His people are live. Kampuni yake iko live. They are gonna go back, pull up hizo vitu zote.
Hizo information zote kwanza vile Steve anachapanga decision mbele ya kamera na the following, that's what they're gonna do.
I've explained.
Investigation. Jana we were talking about losing licenses through TikTok, and you guys were thinking I'm joking.
Yeah.
I was not.
Njeri ame lose license, nimekwambia. Njeri, she's a nurse. Hii TikTok tu.
So, do you think,
Ame lose license because alionyesha tu nini flying nini kwa kamera.
Dama, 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 do you think,
HIPAA rules.
Another example ni yeye.
Dama, do you think I was bringing that by coincidence?
Yeah. Yeah.
Unadhani kwa niletea story yote by coincidence?
Hapana.
Some things you don't need to do it here. So
Hapana, imagine honestly.
I can't believe umeiruka last minute after
nimekurukaje?
No.
tulikuwa tumeongea na hii story na wewe.
Nimekurukaje?
No.
Unakuja hapo na like you didn't know that what was taking place.
No. It's not Wakenya wako na utiaji sometimes.
Makosa yako ni gani, Big Daddy, kuhost hiyo de mama?
That is what I'm being pinpointed.
Sasa Steve ni jobless.
Steve hajakuwa jobless, Malisafi.
Utakuwa jobless is being investigated.
Ah.
And is not even close to be jobless. Steve's job is guaranteed.
That's what you think, but investigations might say otherwise.
Oh.
You know what?
Najua
If he's
But
as a black
tested and because of
let me ask you guys,
person,
drugs,
still discussing this issue here. Kama hii kukuja hapa live ndio ileta shida.
Sasa niulize juu sa mi aki, I don't know.
Why you still discussing it?
Wacha niwaambie, Biggie, Big Daddy, Big Daddy.
Yes, yes.
Wacha nikwambie kitu moja. Wewe na Fine Girl. You guys are being hypocritical. Wewe kwanza, wewe Biggie kama beshte yangu na beshte ya Steve.
Mhm.
Wacha nikwambie kitu moja na I'll tell you from hapa venye tuko 2.1 people.
Mhm.
Biggie, you are a hypocrite. You knew everything that was going on but you never told Steve.
What the fuck? Are you fucking serious, Lady Monique?
Na wewe Fine Girl, mwache kujifanya hypocritical.
You're not even listening to me.
You people knew everything that was going on. You are fake friends.
I talked to Steve. Niliambia Steve every fucking thing.
You are fake friends.
Don't call me fake friend, yo.
Mnajua kila kitu ilikuwa inaendelea.
I talked to him.
You knew every fucking thing that was going on.
Nilimwambia, nilimwambia, nilimwambia.
Wewe ni best ya Fine ya Minwoi, ulikuwa unajua Biggie, mlikuwa mnajua kila kitu.
Lady Monique, Lady Monique, Lady Monique, can you just mean it 1 minute?
You are hypocritical wewe na Fine Girl, and I disrespect you and I hate you guys for what is going on.
I don't want to drop you. Can you just mean it? Can I just mean it 1 minute?
You are hypocritical.
Can you just mute yourself 1 minute?
Komeni.
So let me ask you guys.
I'm not gonna mute.
Still remain, Steve might lose this job
Lady Monique,
He is
or
Lady Monique,
not going to lose any job.
keep it. I Steve might lose it.
Big Daddy, why are you guys discussing this issue hapa na hii hapa ndio ileta shida?
Big Daddy.
Just pray for him. Because drugs.
Mali safi ilikuwa already discussed kwa Boscan.
Please, can you guys stop dropping Lady Monique?
Ah.
Lady Monique, wacha nikwambie kweli.
Amejidrop.
We are not hypocritical. First of all, you are blaming us for things that we don't know.
Na ndiye mgani amestaki Steve?
Huyo Minwai mmoja.
Hajamshtaki Mali Safi,
Oh, guys.
Amemshtaki, mbona unasema hajamshtaki na amemshtaki?
it's a letter of, you know,
It's a demand letter. Like, what the fuck? What are you talking about?
oh my God.
Amemshtaki.
Can you just hold on, baby, please?
Ah.
Kwani Minwoi anakwanga Germany?
Minwa yako US.
Ah ah, nakwanga US.
Ah, ah, na hiyo nayo Steve ako kwa noma.
So, sikizeni what happened is this. Malisafi, hold on.
Ah.
Kenya ilifanyika, Minwai na Steve walikuwa na differences zao.
Lady Monica anasema niko hypocritical kwa nini?
Mm.
And I called, niliwapigia Mali Safi, shut the fuck up unisikize kama unataka kunisikiza tafadhali for one minute.
Na Big Minwoi is very petty. That woman. But hata bunge kuna point of order, Big Daddy. Sasa unaongea peke yako.
So point of order unisikize kwanza before you make your point of order. Sijasema anything, uta make point of order on what?
Aya, sawa. Aya.
Steve Nice na huyu Minwoi walikuwa wanaongea nyuma ya tent. Me, I did not know. When the shit escalated, jana nilipigia Steve. Nikamwambia Steve, no, Steve called me. Tulikuwa hapa na huyu Jojoy can be a testimony to the whole story. Jojoy, Steve called me akaniambia, "Biggie, do you know that lady alinireport Na nimepatiwa, I get a letter from my company that I have to do ABCD that was not necessary, but is because of the report that I had to do it. Joy Joy alikuwa hapa entire time na nimeweka kwa loudspeaker.
Right.
Nikaambia Steve, Steve, are you in a position that unataka niongee na Minwoi aache hizi stories slide ndio hii story iende smooth? Minwoi on the other hand akaniambiaje, Biggie, nisham report na niko na conference call a day before hii story ifike. Unasikiza? Nikaongea na Steve, nikauliza, I called Steve back and I told him, Steve, this lady, she has a conference call with the company a day before, a day next to the day that you're supposed to be doing what you're supposed to do. Steve akaniambiaje, Biggie, wacha aendelee na conference call because I negotiated first guys when they were fighting before, mimi ndo nilikuwa negotiator. Vita ya kwanza ilianza kwa platform yangu, nikamwambia ni aje, I'll take responsibility. Nikatafuta Miniwoi, nikatafuta Steve, waka make peace. I thought that story died from then. Hiyo ilikuwa ni vita ya kwanza.
Nauliza Biggie, before a report ulikuwa unajua anaenda kureport?
Yes. No, aliniambia kwa ile vita ya kwanza, aliniambia if Steve keep on poking her, she's going to take some actions. Unanisikiza Ruth?
But Steve pia amezidi. Muongeleze pia Steve. Ah, that hata kama Dama anamtetea, that guy is too much.
Niliongea na Steve Malisafi.
Tuambie tu kweli.
I talked
Mi hata simtetei juu ya drama.
Cheki cheki nani, lakini ujue ule dem
Dama hata kama mmemtetea, that Steve is too much guys.
guys,
bana, ule dem alikuwa na pop, ule dem alikuwa na pop nani.
Mutetee tu kama wa Kenya as lose job, but you muongeleze Steve.
Ya kuripoti watu kwa mambo ya job, muache.
can we just have a conversation guys? Guys,
Muache kuripoti watu kulose kazi zao, muache. Muache, nitapiga duru, muache. Hata mimi niliripotiwa karibu nikose green card ya America. Muache. Nitapiga duru. Muache Wakenya, wacheni kuharibia watu majina. Tupiganeni, tupigane kabisa na matusi TikTok. Muache kuripoti kwa makampuni zetu, muache. Wacheni hizo kitu mlifanyia Nyako the same thing. Wacheni kuripoti watu kwa makampuni bana. Hey,
Umesikiza Dama. So kitu ilifanyika Malisafi,
Eh.
nilitafuta Steve, nikatafuta huyo msichana.
mnataka nani apatie watu unga hii TikTok mkifuta Steve's job? Steve ndo anawapatianga unga hapa hivi kila siku. Mnataka lose job. Matako zenyu.
So what I said Malisafi, eh?
Ah.
After hiyo story yote nikasema, nilitafuta Steve nikatafuta huyo msichana, nikamwambia hey, you guys need to talk. Nilitafuta Minuoi. Minuoi akaniambia she only needed one thing from Steve. I'm being honest as I can. Minuoi aliniambia Big Daddy, tafuta Steve aniapologizie and it's done. That would be it. Apart from kenye alikuwa amefanya mwanzo.
Yeah.
Nikapigia Steve. Steve naye akasema amefanya nini? He did not want to apologize because kila mtu alikuwa amekasirika na mwingine. Unanisikiza Malisafi?
Yeah.
Like I looked for both of these people. This issue would have been solved today or rather yesterday on my fucking table.
So the demand on Minwoi alikuwa anataka tu apologize.
Malisafi Miniwoi just needed to apologize. Kwa alisema Steve Nice alikuja kwa live ya
Bani Steve alifanya hivyo.
Steve alikuja kwa live ya MC Chris akatukana MC Chris after wamesameana kwangu.
So this is what I want to say.
Remember?
Umejua sisi tumeshastakiwa. Umejua kustakiwa vitu kama hizo kwanza what demand your apology. That's the first thing. You have to do so. Lakini ufai kufanya ufai is nasemaga in public and writing. So unaelewa? So maybe alifanya in public na hakuandika mahali. That's the question. So mimi huo nyinyi wa Kenya wote msamee tu maisha iendelee, history yaishe.
Hiyo kitu haibambi mazee. Mali safi hiyo kitu haibambi, si kwa ubaya.
Yeah. Kama nyinyi wa Kenya wote mnaenda kupigana kwa kanti yenye sio yenu mazee. Nini wasema they forgive each other.
Unajua to make it worse, atalose hadi license. That is the sad part.
No, he can't lose the license, but we're not listening.
You're not getting the point.
He cannot.
Drugs ni kitu serious. Bigi, umeishi Amerika, wacha kuongea kama watu wenye hawajakanyaga US.
But they have to investigate him.
They have to investigate and I'm telling you, he might keep the job or he might lose it. Because mtu ameripoti anasema ati nani anaendanga anakunywanga pombe na anaenda ku pilot watu tena.
You,
The following day ati yeye uchapa drinks akienda nini ndege.
all those are nini accusations until you're proven guilty.
Ni allegations ndio. Until proven guilty. What if it turns out he's guilty?
Are you saying he's been
No, but Steve has been drinking. Do we know or we do not know?
He's been smoking shisha, not drinking alcohol. But alcohol is not one of the drugs that is considered in the world. Just listen to me.
When it is considered a drug when you're driving, when you're a pilot.
The drug is heroin, cocaine,
He is a pilot, for God's sake. Even in healthcare, they check alcohol.
Bigi, kwani haujui hizi vitu?
weed and stuff.
Wewe unaongea
Bigi, unaongeaje ni kama hujuangi hizi vitu?
By the way, a pilot, umejua pilot hafai kukunywa.
Able, give some alcohol.
Yeah, pilot hafai kukunywa.
Anyway, what I'm saying is,
Biggie Steve Nice atapigwa drug test. Akipatikana na drugs kwa system yake, either alcohol or any drug.
apige drug test and hiyo drug test haiwezi. He's aligned. He's aligned to that drug test, Cookie Evans. Don't remind me what is going to happen, okay?
But he drinks, yo, he drinks.
Sasa Big Daddy, Big Daddy.
So that's the problem. Na ujui quantity yenye
Yes, Roach, what's up?
Sasa
anakunywa. What if akona
But they are allowed to drink though.
makosa yako ni gani hapa?
Makosa yangu ni
Sasa watu wameanza kublame Big Daddy.
Mimi nimeulizwa wewe ni mjinga aje?
Umefanya nini?
Siko you're in the
By the way, why you always Big Daddy? Hata kama why no, Roj,
Hai, ya, Big Daddy amefanya makosa gani?
I'm going to
Roj,
Kila mtu ni Big
tell you.
Roj.
Daddy. Big Daddy, kwani ni wewe uliripoti ama ni Minwoi? Is it you? Why is everyone attacking you as if ni wewe ndio umeripot? Ama kuhost Minwoi ndio shida?
But why always Big Daddy kila wakati Big Daddy, Big Daddy?
Ah, it's too much
Mtu ashaifanya
Amemuhost na
pia.
mistake zake Big Daddy.
same thing. Roach amemuhost na ameleta the same thing. After amemreport bado anakuja kwa Biggie bado kuongea the same thing na Steve hata yuko kwa hiyo live.
Biggie, si ungemwambia juu Steve yuko hapa, do not talk about someone who's not here. That's it.
He was here, Roach. He was here.
That is it, Biggie.
Amekuja
No,
That's it.
baadaye, amekuja baadaye.
Rose hakukua. Alafu Minwoi ameongelea watu kama saba.
Amekuja baadaye, hakukuwa.
Ametaja Diana Ross, Nyako, King Master,
Steve hakukuwa.
Yeah, Big Daddy angefaa kuallow hiyo i happen.
Kioi.
Unasema tu do not talk about someone who's not here. Na unamaliza nayo maneno.
Amesema hao wote anawapeleka polisi. Next amesema next ni Diana Ross.
Oh, so you guys are now twisting the knife on my motherfucking ass. Hata we meet the one. Are you fucking serious?
Tulikuwa tunamuuliza kwa nini anaongelea na anaendelea kuongea.
You meet the one, man. You can go and fuck yourself.
Mbona una blame Big Daddy kwa makosa yenye sio yake?
Fuck you.
Let me tell you, if you know you are fucking up, mbona you are blaming Big Daddy? Guys, if you fuck up, omba apology ishe.
What do you mean we are fucking up?
Why you guys blaming Big Daddy if some kwa makosa ya mtu?
Because he was entertaining nonsense. Kwa sababu kama huyo ametaja kina Diana Ross na Diana Ross wako hapa.
No, it's not about entertaining nonsense. If you know your job is nini, very delicate, please
You should just shut up because you don't even know what you're talking about.
Can we just guys have a decorum of talking, please?
usiniambie hizi Sara hapo nini
Mtu ameandika
Please.
kama sijui sema unanijibu ya
hapo chini Big Daddy
Because you don't even know what you're
nini?
amekuondoa.
talking about.
Let's have a decorum.
Hapana, sina time yako. So guys, Steve Nice, stop blaming Big Daddy if you already fucked up.
Me either. Do I even have your time?
Steve Nice and blame Malisafi. I think it,
Sasa mali safi tukisema kuna magans kwa shop yako na tuko live na kudiscuss, utasikia aje?
shit.
Mimi usanisikia nimeleta mambo yangu ya soap hapa.
Mimi nakuuliza swali safi.
Fucking God. Hey guys, it's a
Eh? Sijawahi leta mambo yako ya soap hapa.
Mtakoma hii TikTok.
Nimekuuliza tu swali very simple. Assuming sasa
Utaisikia nikinyandua customer, utaisikia.
kuna magans kwa salon yako, utasema nini?
Damaris, Damaris, Dama, Dama, my dear, my darling, Agal Toto.
Utasema nini? Hey, yes.
So there's a way you can solve this issue. Utaweza tafuta Minwoi, si mko kwa country moja. Unaweza tafuta Min
Mbona hujajibu hiyo swali?
No, they can't solve anything.
That's what you're talking about. It's very wrong
Ah.
This thing is already out in the open.
discussing someone that is not there.
There's no way serving it behind the tent.
They cannot solve anything. The fact that she has already reported.
I'm telling you.
So it's not even solvable.
No, but unajua acha
It's not even
But
nikuambie kuna kitu.
solvable. It's already done.
Minwoi can still withdraw the case.
Ona, sikiza sikiza, kuna kitu
guys, listen to me. You people are overreacting.
You cannot withdraw anything,
hamuelewi hapa.
Can you motherfuckers
Malisafi.
Hakuna kenye una withdraw kama mtu
listen?
Hold on, hold
He has
ushakuwa lawyer wake.
on, hold on, hold on.
just placed a case.
Kuna kitu hamuelewi hapa. Unajua Minwoi ameshapeana statement, amesema alireport, but Steve bado hajakuja kutuambia kama job yake imemtumia message imemwambia we are putting you on investigation.
Ushasema.
No, Steve alituambia ako under investigation for 60 days.
Ashasema, ashasema.
That was wrong basi, that's
Alikuambia 60 days
Yeah,
wrong.
of investigation.
that's already done. Arua, there's no way, there's no reverse.
Yeah, that's wrong. Huyo dem amemreport basi.
Wengi wa hiyo ni tabia mbaya.
Yes,
Sasa Steve atakuwa
Nakwambia
under 60 days
jobless.
hii TikTok mtajifunza kutokuja na kamera, my friend.
investigation.
Kwa sababu kama Steve angekuwa ametumiwa message
Penye imefika. Unafaa kujificha kwa kamera ukifanya usherati.
Ashaambiwa.
tungejua maybe ni stori za jaba, but kama Steve ametumiwa email.
Si jaba. Steve aliconfirm kwa Boscan.
Nothing can happen.
Arua.
Auntie Arwa, Auntie Arwa.
Kama jam.
Sasa auntie
Anti ya mamako, anti ya mamako umbwa hii, anti mwenye ameolewa na babako umbwa koko wewe, kumanena la msenge mfupi kama nyundo na matako ngumu kama ngumu.
Anti Arua ni nani sasa? Huh?
Sinilete ujinga hapa.
Amesema akona matako kama kangumu. Hata si kangumu, ni nini? Inaitwa nini? Inaitwa KDF.
KDF ghasia hii. Siniletee.
Malisafi, wewe ni mchokozi. Kiarua. Kwani siku hizi bado unajua kutu?
Malisafi ni mchokozi. Unajua mimi nimedhani nimesikia vibaya. Kidogo kidogo anala.
Unataka kunirudisha kwa matusi na niliwacha matusi. Ghasia hii.
Wanataka kufanya hivyo hiyo kitu Arwa. Don't accept.
Hmm.
Nimeshangaa Arua ametoa wapi matusi.
Kimtu ni kifupi kama nyundo na nini na kichwa kubwa na macho ine, anakuja kuniambia nini hapa?
Roch, nimeshangaa kwani Arwa amerenew subscription.
Na I know amekuwa amerudi 2024 tena na nilidhani lake ni jicho tu.
Amerenew subscription.
Anyway, hiyo maneno wacha ishie hapo now that Steve yuko hapa na nani na Minuoi, na I don't think they're going to solve anything, the fact that ishafika penye imefika.
Hakuna kusave hapo.
The problem is, Nani Rosh, let me tell you the truth.
Hapo ni
I'm being blamed for nothing. I've negotiated with these two individuals and
No, so no, moving forward, Big, I think your mistake is hosting her talk trash Steve Nice and the rest of the people.
no, she wasn't.
So next time when that is about to happen, just tell her shut down the disrespect ASAP in case it happens in future.
Hakukuwa na mtu, hakukuwa na mtu stop. Unaona tu vile hakuna mtu alikuwa wewe unajua mimi ni reform. I don't be in places where people are being talked down on or being talked up. This was just an unfortunate event, but it's okay. Let's move on with it.
Yeah, next time akikuja kuongelea tu vile anatusi watu unamwambia you cannot talk about people who are not here ama unamdrop.
Let me tell you, Raj,
That's it.
Raj, Raj, let us be honest.
Hata mimi Lioness aliniachia mafla akanicharaza kwa live yake na hakumnyamazisha.
Raj, Raj, let us be honest.
Na nitamlipizia hivyo hivyo. Ati nini mali safi?
Raj, Raj, let us be honest pia. Umjua we are not responsible for kitu mtu atakuja kusema kwa life zetu. That's number one. Number two, if you know your job is delicate, please protect your job. Kwa hii app. Because hii app iliharibia, well, people don't learn, for example.
Mali safi.
Hii
Mali safi, wacha
Mali safi,
app ndio iliharibia mpaka Nyako.
nikuambie, mtu akiongelea mtu mwingine, mtu akikuja kutrash talk mtu mwingine kwa live yako mali safi, and this person is your friend,
naweza sema kitu.
So let me, wacha nikuulize Raj.
you want to blame the host. You'll be like, why did you host her to come and trash talk me?
Raj, Raj, for example, Raj, let me ask you, let me ask you a very stupid question.
Why didn't she open her own live?
Raj, let me ask you a very stupid question.
Imagine Malisafi is that maybe I have a beef with someone else, and then she comes and trash talks me in my friend's platform.
Raj, sahi, wait, Raj, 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 sahi nikienda Citizen TV nikuongeleleze.
Yeah?
Utalaumu Citizen TV.
That is Citizen TV social media.
But if Citizen TV za social media na TikTok live iko tofauti gani?
Steve does not have any beef with Big Daddy, but the fact that Big Daddy was hosting this late, it's very wrong. You know that, Malisafi. You cannot give a platform to someone to come and trash talk your friend whom you don't have any difference with. Unaona, na the fact that Steve Nice is not even there.
So,
Kama Steve Nice angekuwa hapo, it could make sense, but he was not here.
Mwongeleshe Kiswahili.
Hakukuwa hapa. What?
So Raj, mwache kublame Big Daddy. Big Daddy hata sijui mna blaming ya nini.
Mi nimekuelezea, mi nimeelewa.
Unaelewa? Big Daddy alijaribu kuleta peace ikamshindikana. By the way, let me tell you. I want to tell you something.
Minwoi amekuja hapa Malisafi, ametusi watu, kila mtu mwenye alikuwa hapa ametusi watu wenye wako hapa.
Minu, si hata Minwoi anatusi watu. Mimi nataka kuambia Minwoi, wacha nikwambie ni Steve Raj Steve asipongeleza Minwoi.
Angeenda kufungua live yake afanyie upuzi, Big Daddy angebeba hiyo blame.
Minwoi, that woman is very petty. Very petty. Mimi tulikuwa naye na issue na Chinedu ile wakati ya Kolo huu kibogoyo ya Chinedu. Si aliniblock juu ya hiyo story. Juu nilisupport kibogoyo ya Chinedu. Huyo babu. So that woman is very petty.
Yeah, unamtaja jina.
Can go to extra mile to make Steve suffer. So Steve pia, umbuja the problem guys.
Na unajua by the way, nilikuwa naona ni kama Odem hayuko sawa mentally.
Tuambie tu kweli
Wa mpaka nikarealize that anaandikia watu barua.
Steve pia that wacha nikwambie that dem is very smart.
What?
Ni pombe tu.
You don't know how people go extra mile.
Huyo dem ile miguu yake imekaa mguu ya Ongowang. Huyo Minwoi is very smart. So umbujua the problem Steve pia anapiga, tuambie tu kweli, Steve pia anapigaga kifua. Tuseme tu kweli, mimi nimekaa na Steve kwa hii app. Steve anaona tu yako above everyone.
Eti miguu yake inafanyaje?
That's the problem. Tuambie tu kweli. Umejua Wajaluo sisi tunasema umezadharau mwehe na kuku pia alikuwa na makosa. Unaelewa?
Masafi nasema miguu yake inafanyaje? Nilikuwa sijasikia.
Mguu yake imekaa ya ongowang.
Ati nakaa sijui oh.
Usaona, umejua ongowang, ongowang. Ongowang inaitwaje na
Hiyo ni
Ngwang ni nini?
Kijaluo? Ongowang ni ile nini? How do we call? Ongowang nani amejua Bwehe.
I think ostrich.
So this is what I want to say, guys. Steve pia lower pride yake. Steve pia kuna pride ingine. Mimi hata ukinitusi kwa comment section, mimi I don't care. Hiyo matusi yenu nimezoea. So tuambie tusidharau mwe, sometimes tudharau kutu nini nini kuku. Steve pia awache pride.
Nimeona hapa kwa comment section mtu ameandika so Steve apologize juu ya kukataa mtu.
Steve apologize simple. Hapana wait, wakati Cookie Heaven, wakati mimi sorry, mimi najua hata kama anajifanya fala hivi.
Kwani walikuwa wanatongozana?
Wakati huyo nani, huyo mama alikuwa demand apology from this guy, huyu jamaa alifanya mjeuri, unaelewa? So ikishafika saa hii ndiye analialia analialia. So this is what I was saying. Steve pia apunguze pride yake yako nayo chini. Tumeona watu wengi tumeona
Lakini wewe mali safi, mali safi, ngoja hata mimi niongee.
Kuna pride kukushinda wewe.
Ah,
Kata, tumeona watu wengi kama Steve
wewe
Wewe, lakini
walikuja
Nikita,
Malisafi, that has
wakashuka.
kata ni nini?
nothing to do with
Wewe
Nikita, hebu ngoja, hebu
kuharibiana kazi. Malisafi, tafadhali.
ati mnatukananga watu.
sikia, sikia, sikia kidogo.
Kuna mchezo ya TikTok na kuna kazi, okay?
Yeah, exactly.
Na kuna extend mtu anaweza vuka. This is boundaries. Minuoi alivuka boundaries.
These boundaries people are crossing bwana.
Yeah, na let's call a spade a spade. Wacheni kusema kiburi or anything.
Yes.
There's no way
Na Steve pia tulie.
Wewe pia wewe Malisafi
utanichokoza
Mali
maendeanga
nishindwe
safi, mali
chini kwa chini huko.
Hapana, you are going
safi, hebu nisikize
Wewe
against nyinyi wanawake
na hadi
kidogo.
kuripoti huko
mnajua mnakuwa
nikirespond unaenda
kwa saluni
against women,
kutafuta job yangu
yako.
huyo mwanamke mwenzenu.
Hii
uniharibie job.
Ama
ni soko.
No,
I know Steve very
akienda kuripoti
Malisafi,
well.
saluni huko. What are you talking about bwana?
Malisafi chenye unasema it makes sense.
Guys,
Saluni yangu imetokea wapi we Damaris?
Yeah.
guys, I just have a question. And please, what did Steve do to apologize?
Thank you.
Because the last time I checked, even Minwoy was insulting Steve. They were going back and forth.
She started it. She was poking him.
Yes. So what did Steve do to apologize? That's wrong. Steve didn't do anything. Excuse me. You know, Steve did not do anything to apologize, Nini. And this woman also insults people. Kwa nini apologize kwa Steve? Kwa nini Steve apologize kwa hiyo mwanamke, kwa hiyo dem? That's wrong. Kitaongea.
So said baby, this is depend smartness.
We nyamaza, you don't know what's going on.
See baby.
That's wrong.
Muka insult each other,
Anaitwa
Let's
nani smart kushinda
Zibaby, si
give Kita a chance to
mwenzake?
This
sad baby.
talk.
side baby.
Alafu nyinyi mtaongea because you guys like talking a lot.
Ah,
Wacha Kita
No, mi nilikuwa nasema aje?
sasa unani command.
Mi nilikuwa nasema hivi eh. Everybody, watu wenye mko kwenye mko mnafanya makazi zenyu mkiwa kwa shift, mko kwa shift. Kama uko na day off, you allowed to do whatever you want to do on your day off.
Thank you.
Hakuna venye ati oh sijui story na job kuprotect job inaingia. Mtu anatoka kwenye anatoka anakuja kuingilia job yako.
Mm-hmm. Not cool.
That's below the belt. Alafu udem
You know the barrier.
We, say baby, mbona unaniambia ni set up?
udem ameshinda udem ameshinda akiprovoke Steve. Steve amekuwa amechill, amesema oh, alikuwa nilikuwanga kwa my live most of the live kwenye alikuwa anaongea. Steve alikuwa anasema oh, by the way mi hata sitaki kuongelea story yako, ulinitumia sijui ulinitumia nini, nika delete juu ya mtoi wangu, mtoi wangu siku nataka mtoi wangu aone mameseji ulikuwa unatumia, nilidelete kila kitu. So udem alianza na Steve. Sasa unataka Steve apologize why? Ah, why?
Who sent Steve the nude, whatever pictures.
So, si baby unaniambia ni set up kwa nini?
Said no. Sababu tunataka kuongea na una interrupt. Umeongea sana, tupe chance wenye tupige kelele. And then you can talk the whole night. So what I was trying to say, like if she sent Steve the news and Steve said no, and then wakatukanana back and forth, why should Steve apologize? Alafu ndo kumstaki anaenda kulose job. So why will Steve apologize? Steve pia anafaa kucounter nini, amstaki pia yeye. But you guys, you need to stop. Hizi stories za TikTok, mnapeleka watu sijui kazini, mnacall watu kazini. It's wrong. She started it, alafu mna force Steve apologize. For what? I'm not saying I'm really friends with Steve. We're not, but it's wrong. This situation is wrong. She needs to be called out. That's wrong.
Yeah.
I'm sorry, my voice is bad. Bye.
Thank you, Zibaby. Exactly. Wrong is wrong. And in this story, Minoi, you're so fucking wrong.
Yeah, I'll also say this. Siku ya watu kupeleka watu job imepitwa na wakati jamani.
Na lazima tu call out. Malisafi, wewe imagine ni mtoto wako ameharibiwa kazi. Steve is a pilot. Ame put effort mingi sana kwenda job kupata hiyo
Yeah. Huyo jamaa bana ame work so hard to get where he is.
Guys, Steve hajaharibiwa kazi, wacheni mdomo zenu mbaya mbaya.
certificate kwa pilot. Amespend do mob sana kupata hiyo certificate.
Eh, ndio kupata hiyo.
Then all of a sudden mkuje tu mumharibie job.
Okay guys. Guys, nitaongelesha Minuoi basi period. Nitamwongelesha.
Yeah, it's not cool bana.
Yeah, I will talk to atanisikiza.
Unajua mimi hata mkiniharibia kazi nitaenda kazi ingine. Lakini si bana, he has really worked hard to get.
Rudishiwa tena, hivyo ndo maisha yake imeisha. We, hebu acheni kunormalize ujinga.
Wakimharibia license ni hivyo, he's done. Ama I'm banned for years. He's done bwana. Vitu ya TikTok wote ibaki TikTok.
Mimi unaona nini Lioness?
Ati mtu anasema ati uncopy saluni ya mali safi. Kwani akina Nyako walijaribu ku uncopy kwangu walishindwa.
But unajua nini Lioness? Haribia maisha. Kuna siku ingine tulikuwa tuko kwa life ya, I think ilikuwa ni official Otile. We were having fun. Nani Civil Aoko sijui Piti Nice.
Niko.
Huyu dem alikuwa anamwitia Civil police juu eti Civil amelewa ako nyumbani. And let me call the police, he's too drunk.
Na mtu mwenye analewa hatujaona akilewa akiwa kazini, amelewa kama ako home.
Watu wanamwambia why? I swear, alisema alishuka watu wakamchamba mpaka akadrop eti I'm going to call the police.
That is witch hunting. Hiyo ndio tunaita witch hunting.
Watu wanamwambia unamharibia, utamharibia mwenzako
Ni ako amelewa kama ako home. That is witch hunting.
Aiwa na kesho kutwa ako kazini, si vizuri. Na sahii ni Sunday.
Eh, mtu ameshasema ako off.
Alafu usimwambie Senje pia.
Mnaona video yake inaonyesha ako kwa kitchen, inaonyesha ako kwa sitting room.
Umwambie Senje pia aache kurombosa wanaume.
Mnaendea nini mtu kwa kazi yake?
Na nyinyi matiktoka mko na platform kubwa kubwa, acheni ni wachambe leo. Mwache kunormalize ujinga just because mnapewa pesa ndogo ndogo, unaona something is wrong.
Yeah. Ati that was don't normalize these things.
Badala ngoja Lioness niongee.
Hii kitu ilianza na Nyako na mnaanza kunormalize.
Nyamaza, ngoja niongee Lioness, nipe time. Na vitu mbaya, nyinyi mna normalize hiyo ujinga, it is so wrong. Apart from content, mnafaa kujua kuna maisha ya watu.
Very wrong.
Kama hii story ya Steve saizi, kuna maisha ya Steve yako involved. Mna mwingine wenu mnakuja hapa mkisema Steve apologize. Why should Steve apologize? Na wote walitukanana, na sisi wote tunajua hapa TikTok sisi zote tunatukanananga.
Eh,
Kwa nini tutukanane TikTok alafu tupeleke vitu huko kwa job and then wengine tu mnakuja mna clap ya hiyo nonsense.
na huyu jamaa hajawahi kuja akiwa kwa plane akilewa.
This is nonsense.
Na nyinyi mnasema uncopy uncopy, na waona mimi na wamark jina yangu.
Now we need to call this nonsense out.
Wacha ni block hawa kwanza.
Si ati mnakuja mnasema oh, Steve Nice ako na kiburi. Kiburi ni yake, kila mtu ako na ego yake vile, na kila mtu ana behave vile anajisikia.
Alafu kesho mnakuja kuomba unga kwangu.
Kama mtu ako na kiburi, kama ni mtu ni mjeuri, hivyo ndo anajisikia kuact. But job yako haifai kukua
Wacha nikwambie Kuki, hii shida yote inakuja kwa sababu huyu jamaa anashinda akitoa madoo huko. Anatoa ma 60,000. Wivu, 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 wivu. I'm telling you this is a witch hunt. Mimi nakwambia saa hii, it's a witch hunt.
mnapewa pesa kidogo, alafu mnakuja hapa mnatetea ujinga. Hii ujinga hii mumenormalize sana, ndo kwa maana TikTok Kenya iko toxic. Watu watakuja hapa washikwe na madepression wakufe kwa sababu ya hii
Yeah.
Imagine. Alafu msiposaidiwa mnaleta shida.
kutroliana na kuharibiana makazi, na nyinyi mna agree that's because unatumiwa $100.
Na mtaki tufanye kazi.
What is $100? Or what is €100?
I am so fucking pissed bana.
So mnataka kumobilize, yeah, usitupigie kelele nyinyi pia.
Nani asipige kelele Marisafi?
Wewe, wewe usitupigie kelele.
Sikupigie kelele na kuambia, na kama hutaki kusikia shuka uende. I will tell you the truth.
Wacha kelele.
I will fucking tell you the truth.
Umbwa na nimeenda.
Umbwa ni wewe. Gasia kasoromkia. Usitulete ujinga hapa kwa sababu ya $100. Yaani unifungulia live ni address.
Lazima tuseme ukweli.
Mumezoea sana kunormalize ujinga. Mugrow. Mwingine ni wewe kichwa kubwa wewe. We ndo next. Usikiangi.
Unajua wivu ni kitu kibaya sana.
Ni wivu. Wacha nikwambie Mwoyo, it's a jealous.
Ni wivu, ni wivu
Ni jealous anasikilia Steve.
Yaani umesikia hapa amesema nini?
Ni wivu.
Eti amekaa sijui US sijui miaka mingapi. Kukaa mahali miaka mingi sio shida. Umefanya nini? What have you achieved?
Yes, umejisaidiaje?
Unaweza kukaa mahali miaka 100, miaka 30, miaka 40.
Na una kitu
Mimi nikakuja nikakaa mwaka mmoja, mafanikio yangu yanashinda ya kwako.
ya kwako.
hapo sasa.
Kukaa mahali miaka mingi hiyo si achievement surely. Ha? Tuone chenye umefanya. Mwenzako amekuja ndio huyo amesoma, amepata license yake, unataka kumharibia juu tu ya wivu.
Ima Kusomea pilot kwani it's not a joke.
Upilot unadhani ni kusomea hiyo nursing ama ni kusomea vitu za ujinga zenye umesomea?
Eh,
Kijana yenyewe ameng'ang'ana, amewaambia hadi amespend $150,000.
Hostess.
Hebu piga mahesabu plus 4 years on top.
Hiyo ni deposit ya nyumba. By the way, hapa Kuki.
Mamake mnadhani aligo through nini mpaka mtoto wake akasoma?
Before we move on, amesema next ni Diana Rose.
Alafu mfanye mtu akanseliwe license because of bullshit.
Dana na wewe ukaamka charaza hii gasia hadi itoke TikTok.
By the way, tumeambiwa next ni Diana Rose anapelekwa
Rita, sorry, it was just an example. Si ati nursing ni mbaya. Sijasema ni mbaya.
Diana Rose atamcharaza.
Charaza hadi gasia itoke TikTok. Hizi toxicity it's enough now. Wengine mko na ma stress za maisha, mnataka kubandikia watu wenye wako na maisha yao wameyapanga stress.
I swear.
Watu kama mnacharazana, mcharazane ishie TikTok.
Muache bwana. Allah, mcharazane hapa ishi hapa.
Hii story ya watu kucharazana mbele bana, it's not worth it.
Mbona mnataka kuharibia wengine maisha?
Eh, but Wakenya wako na drama. Woo!
No, Wakenya wako na roho chafu na roho ya
Na
Drama ma roho mbaya.
husda.
Hii ni roho mbaya, hii si drama, hii ni roho mbaya.
Hii si drama. This is beyond drama.
hey!
Hii ni roho ya husda.
Nakwambia Chiki Chicks amesema next ni Diana Rose. Tunangoja tuone venye atampeleka Diana.
Hii ni roho chafu. And then unakuja hapa, unajua mara kwanza nilisikia kama naweza ingia kwa simu nimpige. Ile time ya kwanza nikamdrop.
Alafu tusipopost familia yetu, mabwana zetu, watoto wetu, mnasema nyoo anaficha.
Nilimsikiza and I was like, bitch, what the fuck are you saying?
Tutawezaje post kama hiyo ndio kazi yenyu?
Sasa kamera hata kama mtu ananyonga jameni, simu behave. Nani? Babes Cookie, how are you?
Morning Don.
Wewe na wewe kamera, mtu ananyonga, story ya kunyonga imetokea wapi hapa?
Morning.
Hey, damani nimeumwa we hujui vile nimeumwa utadhani Steve ni
Ah, Lioness nikome.
Wewe pia Don nikome,
kakaangu.
Lioness nikome wewe.
story ya kunyonga imetokea wapi? Stay on topic.
Lioness nikome.
Komeka, stay on topic. Ai. Kwa hapa story serious unaleta maneno ya upuzi ya kunyonga.
Ah, nipige Lioness.
Siwezi kupiga Don.
Ah, you good now. We good to go. Aya, tuende nalo charaza basi.
I'm just saying it's bad. It's bad to really kuharibia mtu professionalism yake. Huyo jamaa hajawahi kuja hapa akiwa kwa plane akilewa. Always anakuanga ako wapi? Nyumbani kwake.
Ako off.
Always anakuanga ako off. Anatuambianga ninaenda job 2 days to come. Ninaenda job. I mean, so are we trying to say that mtu hafai kukuwa na pleasure? Mtu hafai kukuwa na pleasure?
We bwana, kama hukusoma ukafanikiwa, tulia. Tafuta another ways ya kuomoka. Usiharibie watoto wenyewe maisha.
Unajua shida ni nini? Hapa hapa ni first world.
Ai,
The problem is shida ni kitu moja Kuki. Hata kama huyo jamaa atafindiwa not guilty. Unaona wampatie hizo ma 60 days. Nilikuwa kwa Boscan akasema wamempatia 60 days. Unaona hizo 60 days hata wanaweza mpatia demotion ama wampeleke places zingine huko. I'm telling you, you guys don't know.
Pia
You don't know how it takes una report mtu.
Lioness, imagine hata wanaweza mu reduce nini pesa analipo
I am telling you wanaweza mripuzia mpaka pay. It's an agony bwana.
hours, wamchenjie hadi working times.
Yes. Mimi I understand how the system works here.
Yani hiyo kitu ni mbaya Lioness, hiyo kitu ni si poa.
Hiyo kitu ni mbaya. Hata wakimpata wampata ako sawa, lakini atakuwa ameenda scrutiny, atakuwa amerudishwa chini miezi kama 8, ndio ati sasa wamrudishe kwenye yuko. Oh boy, na asipo behave afanye tu one small stupid mistake akiwa kwa hiyo grace period.
Unajua sahii license yake iko in jeopardy, alafu pia job yake iko in jeopardy. Vitu mbili we are looking at.
I'm telling you it can affect so much. So msiseme ati oh ataonekana ako sawa. I'm telling you amjui venye system inawaka hapa.
Alafu mi niko na swali, hizo 60 days anapata pesa ama apati pesa?
You don't na hizo 60 days hata wanaweza mweka mshahara half.
Ha,
Apati pesa?
No, sijui, I don't know how it
alipo.
Guy.
It's the same thing yenye ilihappenia huyu Ben Wainaina.
works in America.
Aliambiwa suspension yake itakuwa ya kulipwa, anakuwa investigated for some time.
Hey,
So
wacheni niwaambie kitu moja, mi nishai report supervisor wangu. My up, the one who I report to, yes.
Kwa hivyo wewe pia wewe na Minioi ni WhatsApp group moja.
Mi nishamreport and I'm telling you, me as a woman of color, nilimreport na yeye alikuwa super, ako juu yangu na hierarchy kama tatu.
Wewe Lioness na Minwai WhatsApp group moja.
Oh boy. Oh boy, the things I saw.
Mpenzi wa Ochota anasema I can talk to Nancy but mkimtusi mnaharibu.
Lakini mimi nao huo jamaa alikuwa kwa fucking racist anyway.
Hatumtusi mpenzi wa Ochota but lazima tumwombe ukweli. Wote wawili walitukanana, mbona yeye ana take it out of TikTok? It's wrong.
Unajua kitu yenye najaribu kusema kutokana na TikTok, hata sahii naweza amua nicharaze Kuki vibaya sana.
So watu wanataka watucharaze, lakini tusiwacharaze because they can hurt
Eh, na yeishie hapa.
Tuipeleke out of TikTok hadi ninatafuta penye Kuki anaishi, hadi natafuta address yake, hadi namstaki kampuni yenye anafanya kazi.
us.
Hiyo ni nini shwali? Inakusaidia nini? Na maybe sasa mlikuwa wote, maybe sasa mlikuwa wote matei zenyu mmechapa
Hiyo ni uchawi.
Hiyo ndio inaitangwa witch hunting.
matatu kadhaa.
But watu wanachukulia TikTok too serious, eh?
Yeah, watu wanasemanga, "Oh, TikTok is all fun.
Aki hii TikTok guys, mimi nawaambia this is a local bar.
It's all not serious." Let me tell you, until it gets in.
Huh?
Wacha nikwambie.